Nakuaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Paula bado anaendeleza mambo yake huku ya kuzidi kutupiana maneno kisirisiri, yeye pamoja na FAHYMA. Wanasema Paula kachaluka kweli kweli. Mange Kimambi anasema kwamba mbona Paula arudi shule jamani? Siliwaambia kwamba hatarudi tena Uturuki. Mkaanza kunichamba sijui ni nini, mimi muongo. Sasa yuko wapi? Sasa hivi kazi yake ndo hiyo tu, kutupiana maneno na FAHYMA. PAULA kweli kweli kacharuka, na sasa hivi bwana, hapa kuna video ameweza kuposti akiwa anasikiliza hapa wimbo wa Mabantu, na kwenye huo wimbo bwana, kiukweli Paula du hatari bwana. PAULA anasema hivi:
Unaniletea star,
unaniletea ustaa mimi, unaniletea mambo ya ustaa mimi. Na by the way tunafahamu FAHYMA alivyo star, au sio? Lakini vile vile watu wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba hii video inahusiana na issue nzima ya yeye kuachana na Rayvanny Vanny Boy. Kwamba bwana unaletea mambo ya ustaa, unaletea mambo ya ustaa, eti unataka kutuchanganya mara mimi mara FAHYMA. So anasema usiletee ustaa,
mimi mwenyewe star,
maana mimi mwenyewe ni star,
mama yangu star,
mamangu pia ni star,
baba yangu star,
babangu pia ni star,
bebe yangu star,
bebi wangu pia star,
ex wangu star,
ex wangu pia star,
DJ wangu star,
DJ wangu pia star,
mpaka bodyguard star,
na bodyguard wangu pia star.
usituletee star.
So wacha kutuletea ustar. Huyo ni PAULA bwana, alikuwa akicheza huo wimbo huku analembua kwelikweli, huku kama vile anawang'onga watu. Sema acha kuniletea mambo ya star, kwa sababu mimi mwenyewe star, bibi wangu star, mama yangu star, ex wangu star. Unajua zile. So baada ya PAULA bwana kuwa ameposti hiyo video, huyu hapa akaja akasema kwamba ukweli mtupu, ngoma nani kaimba hii? Kwa sababu kwamba DJ about what? Kwa sababu kwamba mtume kwamba mtu asiimbe du, anasema kwamba hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba wenye uelewa mkubwa tu ndo wataielewa hii video, lakini wenye uelewa mdogo hamtakaa muielewe katu. Huyu hapa akaja akasema kwamba wameachana na Rayvanny au nini jamani? Kwa sababu kwamba mbona muda sana, kwa sababu kwamba uongo jamani, mko wote, kwa sababu kwamba sibishani na wewe usojua kitu, nakwambia waisha achana muda kitambo sana. Tetesi zilizopo mtaani ndo hizo kwamba bwana PAULA kashaachana na Rayvanny, na Rayvanny bwana karudi kwa FAHYMA, mwanamke wake ambaye pia ni mzazi mwenzake. So amerudisha majeshi huko na sasa hivi katulia kabisa huko, hataki tena makeke makeke ya kuhangaika na watoto wengine wadogo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba PAULA huu mwaka wake amechaluka kweli kweli. Huyu mwingine anasema kwamba kuishi naye kwa sababu kwamba mnapoteza muda kuelewa ujinga wa kijinga. Kwa sababu kwamba huyu naye bora tu arudi NBA Fortune Bello. Sasa Rayvanny atamuoa kwani jamani? Rayvanny atamuoa. Rayvanny atamuoa, lakini huwezi ukajua mipango yao. Na Rayvanny bwana ni mtu mmoja msiri sana. Ni kumuelewa kwamba hivi ni kweli ameachana na PAULA au bado. Yaani ni msiri, ni msiri, ni msiri ile sana. Ni mtu ambaye maisha yake kiukweli si ya kuanikwa mitandaoni. Ni mtu wa hivyo. Ndio maana watu wengine pia wanampongeza sana Rayvanny kwamba amekuwa ni msanii ambaye pekee mkubwa asiyetegemea mambo ya kiki wala kutumia familia yake kwenye kuhakikisha mziki wake unaenda. Ye pamoja na Alikiba wanapewa sana hizo pongezi kwamba ni watu ambao wakiamka tu wanaweza akatoa wimbo bila kufanyia kiki wala bila kuleta madrama ya wanawake fanyaje na nini, unajua zile. Hayo mambo yashabakia kwa jeshi Harmonize, Konde Boy Mjeshi pamoja na Diamond Platnumz. Hao ndio kiukweli wanapelekeana sana moto kuhusiana na kutumia kiki ili kutoa kitu fulani. Huyo mwingine akaja akasema kwamba kwani wewe wote uliolala nao umewaoa jamani? Rayvanny sio kila mtu anayelala naye lazima amuoe. Hatari kweli kweli. So hapa anasema Rayvanny sio kila mwanamke aliyelala naye lazima amuoe. Kuna wengine tu wanalala wanajipa starehe na nini, lakini mwisho siku kila mmoja anaangalia njia yake.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu kikojozi ni star, ni star wapi sasa? Kwamba PAULA sio star. Kwa sasa kwamba we wivu tu. Anasema kwamba kwa sababu anakuzidi nyota. Kwa sasa kwamba ulivyokuwa kikojozi wewe, kama ulivyokuwa kikojozi wewe upo. Anasema kwamba usojua kukataa huna mbele wala nyuma. Mwingine sasa kwamba mke mwenzio star, baba wa kambo pia star. Jamani. Mwingine sasa kwamba kameachwa ndio maana mama ameamua kurudi kwa Harmonize sasa. Kwamba PAULA kashaachwa ndio maana Kajala akaamua okay, wacha mimi ni rudi kwa Harmonize. Kwa sababu hakuna tena kizuizi ambacho kinanizuia nisirudiane na Harmonize. Mwingine anasema kwamba oh, Tanga kushanoga jamani huko. FAHYMA kachukua kombe au sio? Ya FAHYMA bwana kamzidi kete PAULA, ndio maana huyu hapa anasema Tanga kumeshanoga. Kwa sababu kwamba basi sawa, sisi tupo tu hapa. Utoamini macho yake. Mwingine sasa kwamba tushaelewa, kwa sababu kwamba toka lini mambo mengi, kwamba toto lina mambo mengi ili kaa. Anasema kwamba kanakera kweli kweli haka kakuku. Ah bwana, kwa sababu kwamba wowowo likaongezeka ghafla alipokuwa anakaa da Bongo tuna vitu vitu jamani. Kwa sababu kwamba inaitwa kwa wakubwa tu. Kwa sababu kwamba hapo kwa baby mbona kakausha. Mwingine sasa kwamba hilo wowowo unavyo bend over. Mwingine anasema kwamba hasa umisha turahisishia. Unafikiri kuna haja gani ya kufikiria? Huyu mwingine akaja akasema kwamba sasa tunamsaidiaje sisi watoto wa mama mkwe tusioelewa jambo? Kwa sababu kwamba watu mnasubiri proof ili muingie mkataba. Haya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.